Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Ninapenda kumshukuru Mungu kwa uumbaji wake kwanza. Kwa majina naitwa Mrs. Dani. Ninambariki Roho Mtakatifu kwa upendeleo aliotupa. Mimi na wewe tuko mahali hapa, si kwa akili zetu, si kwa ufahamu wetu, bali kwa pendo lake yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa kongamano iliyopita, nimemwona Mungu kanitoa sehemu kuniweka sehemu. Pia napenda kumshukuru Mungu toka nilivyoimarika hadi sasa ninamwona Mungu kwa kiwango ambacho cha tofauti sana kulingana na maisha yangu alivyokuwa na sasa ni vitu viwili tofauti. Nataka niongee kitu kimoja. Wewe uliamua kuokoka ukaachana na vitu vingine vyote vya nyuma. Najua tumetoka katika familia tofauti, inawezekana ndugu zako hawajaokoka wanakubeza. Shikilia ule muujiza ulioupata wewe wa wokovu. Wokovu ni wa mtu mmoja, sio wa mume wala mke, hata kama mnasali wote. Inatakiwa usimame wewe kwa zamu yako, kwa kusudi la Mungu utaliona ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia napenda kumshukuru Mungu zidi ya shemeji yangu Mlilo, alikuwa anaumwa. Ninamtukuza Mungu kwa sasa ameimarika. Kuna hali fulani ambayo ilikuwa imejitokeza siku ya Jumanne. Kwa kweli bila Mungu lolote lingetokea. Lakini kwa kuwa Mungu yuko upande wetu, tunamwona akitutetea, akituponya. Adui anaandaa mitego sana, somo la jana. Lakini Mungu ukiwa naye, ukisimama katika kweli yake, atakutoa katika ule mtego. Bwana Yesu asifiwe. Pia napenda kuwashukuru wamama kwa moyo wenu kwa kuwaruhusu watoto kuja kwenye kipindi. Ninapenda kuwahimiza, mruhusu mtoto wako aje kwenye kipindi, aje ajifundishe, maana akijua kweli hatatetereka hata kama akiwa mtu mzima. Kuna watu mnawachukulia kama ni mzaa, tunaacha kazi tunaenda pale, lakini mimi kupitia ile ibada ya watoto ninamuona Mungu kwa kiwango cha tofauti sana sana sana. Na ninamshukuru Mungu kadri anavyoendelea kuwafungua watoto wanaotii na kuja. Mtoto asikudanganye eti leo tumeambiwa twende saa 11. Hapana, kipindi cha watoto au ibada ya watoto haijawahi kubadilishwa. Jitahidi sana kumsi mwanao kumleta kwa wakati. Saa 2:30 tunaanza pale nje, ili tunapoingia kwenye ibada redioni awe ameelewa, amepata kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Pia napenda kumshukuru baba. Baba amekuwa ni baba, yani ni baba sio wa kiroho tu, maana ni baba wa kimwili. Amekuwa akionyesha mapenzi kwetu, anajitoa kwa kila namna, kwa kila hali, haijalishi tunapitia mazingira, haijalishi uko vipi. Yaani hata kama ukienda wewe unajiona haufai, lakini kwake anakukumbatia. Naombeni tumtii baba, tumheshimu. Wamama tupunguze vinywa vyetu hivi. Hebu tumwambie Mungu aweke hili jamu. Yaani tumsii Mungu sana ndani ya vinywa vyetu. Waimbaji, tusimameni na Mungu, simama kwa kusudi la Mungu. Usimtazame mama wili kafanya nini, eti sijui nani simama kwa ule muujiza Mungu aliyokupatia wa wokovu. Kwanza kuokoka ni muujiza. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Laurentia Tryphon. Namshukuru Mungu mpaka kunifikisha siku ya leo. Wakati wa kongamano, kweli kongamano lilikuwa zuri sana, lakini shetani alijaribu kidogo tu, mimi nasema yani kidogo sana, lakini hakutaka nifike mahali hapa, lakini nilijitahidi hata kwa kutembea kwa miguu, lakini nilifika, japo nilikosa ni kama mara moja hivi sikuweza kufika kwa sababu nilijisikia miguu inauma. Lakini pamoja na hapa nilivyokanyaga mahali hapa, muujiza wa mahali hapa ulitenda, Mungu alitenda. Ninamshukuru sana pia hata mtumishi wa Mungu. Kongamano liliendelea vizuri kwa kweli, nilikuwa natamani liendelee tu, sikutaka hata nikae nyumbani, lakini kwa sababu Mungu anajua anakonipeleka, na mpaka sasa hivi ninamshukuru Mungu sana na ataendelea kunilinda. Baba, asante kwa kongamano zuri. Nilikuwa bado sijawahi mimi kuona kongamano mahali hapa, lakini nimeona, nimependa. Na wale wamama wako vizuri pia, hata mwenyekiti wetu kwa kweli, mwenyekiti nakupa big up. Mungu akupiganie sana. Wanaokuchukia waendelee hivyo hivyo, ndo baraka kwako. Amina sana.
Shalom kanisa. Ninawasalimia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda. Ninamshukuru Mungu. Kwa majina ninaitwa Ana Zabloni. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kongamano. Mungu ametutegemeza kama kanisa. Mungu ametuwezesha kama kanisa. Hakuna sehemu ambapo tulipungukiwa. Mungu alitutosheleza kila eneo. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu kila mmoja alisimama kwenye nafasi yake. Aliyekuwa kwenye usafi alisimama, kwenye upishi alisimama, kila mmoja kwa sehemu yake. Sio kwa akili zetu, bali ni kwa ajili ya wema na uaminifu wa Mungu katika maisha yetu. Pia ninapenda kumshukuru mtu wa Mungu. Mungu ametutendea haya yote kwenye kongamano, ametutegemeza ni kwa sababu ya kumheshimu mtu wa Mungu. Nilikuwa najiuliza maswali baada ya kongamano kuisha, nikawa najiuliza maswali, Mungu, imewezekanaje kwa hili? Umetenda jambo jema ndani ya kanisa lako. Lakini nikasikia sauti inasema kwamba ni kwa sababu mnamheshimu mtumishi wangu, ndiyo maana nami nimetenda haya. Nikajiuliza tena, mbona miaka ya nyuma haukututendea? Akasema ni kwa sababu hamkumtii mtu wa Mungu, nami sikufanya. Kwa hiyo nimegundua kabisa kumheshimu mtu wa Mungu, Mungu atatutendea mambo makubwa zaidi kama kanisa. Kuna mambo makubwa sana ambayo Mungu anaenda kuyatenda ndani ya kanisa, isipokuwa ni kumtii mtu wa Mungu. Na ukitaka ufanikiwe wewe uliyeko ndani ya kanisa, mtii mtu wa Mungu. Mungu anaangalia sana mtumishi wake. Mungu alikaa mbali miaka iliyopita kwa sababu hatukuwa na mahusiano mazuri na mtumishi wake. Lakini tumerudisha heshima, tumerudisha mahusiano mazuri, na Mungu ametenda na atatenda zaidi. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki. Na sisi kanisa tutaendelea kukutii, maana kwako ndipo pana baraka zetu, kuna mafuta yetu. Tukikutii wewe tutazipokea baraka zetu. Tukikutii wewe tutapata mafuta kupitia wewe. Niwashukuru kanisa, Mungu awabariki sana kwa sehemu mlipojitoa. Mungu awatendee mema kila mmoja kwa sehemu yake.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu kwa neema yake kwa ajili ya kusafisha kutoka Kishapu akanileta mpaka hapa nikiwa mzima. Pia namshukuru Mungu, safari moja nilikuja hapa, mtumishi wa Mungu, nilikuwa na vitu vya kupotelewa na mjukuu wangu, akaniuliza, je, unasali hapa? Nikamwambia ndiyo, mimi ni mtu wa Kishapu. Namshukuru Mungu kwa yote anavyoniwezesha kuja Mbulu na kujifungamanisha katika ulimwengu wa roho kwa mtu wa Mungu kwa kadiri ya kusudi la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Elena Makalwe. Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu. Nilikuwa nimepata tatizo la kukaa napata kizunguzungu, lakini jana nimefunguliwa. Somo la jana la kutegua mitego ya shetani anayotutegea. Basi jana kwenye maombi ya jana nikawa nimefunguliwa. Yaani nimefika nyumbani asubuhi, maana tatizo hako kalikuwa kanajitokeza asubuhi, nikitembea hivi nasikia kizunguzungu. Leo nimetoka nje kutembea tembea kwenda madukani nikajisikia vizuri. Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu Mungu alivyoniponya.
Amina.